Baby, dance and dance to kuswe. When you do that dirty wine, yeah. We are your baby, we are your baby, we are your body, yeah. Sucker. We are your baby, we are go crazy, we are your body, yeah. Sucker. Want to spend money, maybe spend money, maybe spend money, yeah.
Soko.
We are your baby, we are go crazy, we are your body, yeah.
Yes, ni kati ya zile ngoma ambazo zina trend kinoma noma kwenye nightclubs na sehemu zingine mbalimbali. Shout out to my boy Wizkid. He's telling you do the Soko. It's a dance ambayo everybody's addicted to nowadays. Lakini all in all, it's another great week. Natumaini pia weekend yako ilikuwa ni njema na yenye nguvu za kutosha. Yani it was super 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 crazy. Kwa sababu mia kwangu mimi it was a little bit energetic. Oi, I go by the name T-Bob 360, the best presenting town, Mr. Untouchable. You can call me the groundbreaker alongside.
Queen of House, like, call me Shimi, call me oh my gosh, oh my gosh. And I'm feeling so cultural today. I don't know what's wrong with this week though. But it's all good kwa sababu all you have to do every single Monday to Friday, mida kama saizi nikimaanisha 11 mpaka 12, just stay tuned on EATV kwa sababu the best show ever in town inakujia that time every single other Monday to Friday. Wananiita Shimi, Queen of Five Select, Vanilla Dama, V Drama, V Swags, Vanilla mwenye drama zake every single other day. And today I am such a Masai girl and I don't mind becoming one because I'm appreciating the culture of Africa and Tanzania and Masai and vitu kama hivyo. And of course pia ukizingatia my dad pia is like that. Kitakacho happen leo kwenye show nikikupa links up kidogo tu masuala ya chamber topic pale, ni mtu gani wa muhimu sana katika maisha yako? Is it your mom, your dad? Wengine ni mtoto wao, wengine ni baby wao, wengine nobody so far. So mimi nataka kujua tu ni mtu gani wa muhimu sana katika maisha yako. Then unaambia katika Facebook page ambayo ni facebook.com/etv.tv. Then ikipungua safe, it's very simple. Jinsi ya kutunza smartphone yako, usije ukawa kama mimi tayari ya kwangu nishaipasua haina hata miezi 6. Maybe kuna vitu ambavyo nilikuwa nimefeli somewhere, lakini mimi sitaki ufeli like me. So nitakwambia vitu vitano vya kuzingatia wakati unanunua smartphone yako mpya, brand new.
True that. Kwanza na kule utambulisho wetu hai.
Yeah.
Anaitwa Dia Selemani, ila anafahamika kwa Dia Azmani, tumia jina la kiusanii, natokea Bagamoyo.
Wait, D as money.
Diazman.
Yes.
Inaandikwaje? Hem, spell it kwanza.
Dizman.
Kwa nini D as money?
Ni kifupisho katika jina langu la Dia Selemani. Kwa hiyo nimetumia jina la Dia.
Mbona inaandika Dizman?
Yeah, Dia Azmani.
Dizman. So Diazman, lakini inaandikwa D I Z.
Yes. Diz, yeah.
Hiyo ni Dizman.
Yes.
Ni Dizman ama Diazman?
Dia Azman. Dia Azman. Dia Azman.
Okay.
D as the man himself, man.
Ciao.
Yeah, mi naitwa Heri Shah, ni leader of the BJMS gang.
Okay.
Oh.
Boys getting money straight.
Leader.
Yeah.
Leader watu wangapi?
Watu wa nne.
Watu wanne so far.
Yeah.
Okay, na ni gang, ni nini, ni bandi? I wanna know.
That's a group of trap artists.
Kitu gani kinakufanya ukawa leader? Ni kwamba wewe ndio unayetoa pesa, wewe ndio unayejua kuliko wote, ama una criteria za kuwa leader? Leader.
Na nina essentials zote ambazo zinahitajika kuwa leader na napangilia kazi. Kazi zote zinazotoka waga nazipangilia mimi na tunazoenda kurekodi.
Tofauti yako wewe na manager inakuwa iko wapi kwenye kundi lako?
Manager anatakiwa asimamie kazi, tutafutie shows, mtu akitaka collaboration aongee naye, vitu kama hivyo. Mimi na organize watu wafanye kazi. Yeah.
True that, true that, true that.
That's good.
Okay. We ni rapper pia na ni producer pia.
Yeah.
So at the same time una produce ngoma za the crew nzima au
Yeah, ndo yani wale wenyewe hawawezai kufanya track bila mimi kuwepo, ni kufanya vitu vyangu, kuweka test yangu kwenye zile beats. Unajua huu mziki tunaofanya kibongobongo, wachache sana wanaupatia, wengine tu waga wanauigiza igiza, wanaubumba bumba, ila ni wachache.
Kama
Unahisi ni nini ambacho kinafanya useme kwamba wewe unaujua zaidi kuliko wengine wanaobahatisha bahatisha na ubumba bumba?
Mifano iko mingi, hata wengine hao wanaotengeneza washapitaga kwangu pale, tukapeana, tukabadilishana nao mawazo, tukaonyesha ni hivi, ni hivi, ni hivi. Yeah.
wewe unahisi nani anafanya vizuri sasa hivi kwenye trap kwa mtazamo wako?
Okay, utakuwa
Navyoona ni Chin Busy. Yeah, Chin Busy.
Two?
Wengine ni Chin Busy.
At least wawili. Chin Biz.
Chin Busy.
Okay, it's okay pia.
Yeah.
true that.
Ni muziki gani ambao unakutambulisha wewe? Diazman.
Na video yangu hapa ngoja kutambulisha inaitwa Nishike.
Nishike.
Ina maadhi gani?
Yeah. Mambi.
Maadhi gani? Yes, as in ni R&B, ni bongo
Yeah, ni
Theme.
flavor straight, ni mapenzi, ni nini, you know?
mapenzi, ni mapenzi.
Ni mapenzi.
Yeah.
So tunaweka category gani? Kwa mfano ingekuwa ni tuzo, Unahisi ingewekwa category gani?
And that's a good one.
Yaani katika sijakuelewa vizuri.
Ushawahi kufanya interview before?
Hapana.
Hii ni interview yako ya kwanza.
Yeah.
Ukiangalia zile tuzo zinavyogaiwa, kuna best video, kuna best audio, kuna best male artist. Wewe unahisi wewe unafaa kuwa category ipi?
Kinyang'anyiro kipi?
Mi napenda katika mambo ya umodo.
Okay.
Yeah.
Bro, you're leaving me, eh? Anyway, fine. Hii ni track yako ya ngapi?
Nina traki 5, ila hii ni ambayo ya kwanza ambayo nimetoa video ni
So hii ni official ndo track yako ya kwanza kabisa kwenda mtaani.
yeah.
Unahisi inaweza kukutambulisha wewe fresh na watu wakakuelewa kabisa, yani stories zikawa mtaani ni Diaz man, Diaz man, Diaz man.
Of course.
Why?
Kwa sababu kitu ambacho katika maandalizi nimeshaweka imeshakaa sawa katika support. Yeah.
Do.
Yeah, unayo bro mengi tena sana.
Na
Okay.
si, ulivyosema modo. Kwa hiyo mbali na kuimba wewe unapenda pia masuala ya modeling.
Yeah, napenda sana mambo ya umodo.
Unapenda modeling au unapenda kuvaa na kupendeza?
Kuvaa na kupendeza.
Yeah, basi sio modeling, si ndivyo? Unaweza ukavaa ukapendeza, si unajua afu sio modeling.
Mimi naona bado tufungue safe, eh? Pia time hapa. Oi, let's open up the safe ili tuweze kudondoka na mchongo ambao uko mezani kwa siku ya leo.
Well, kwa wale ambao tumenunua simu zetu mpya za smartphone, kuna mambo fulani ya kuzingatia before hujaanza kuisababishia ajali ama vitu kama hivyo. Cha kwanza, of course, lazima uiwekee screen protector. Inashaurika zaidi utumie ile screen protector ya kioo kabisa, kwa sababu tunaelewa ajali za hapa na pale, kudondosha simu bahati mbaya, unaweza ukapasua kioo chako cha simu. So weka screen protector. Kuna zile za kama kale sijui kanini kale kana kama kastika kale. Hiyo ndio ina protect kwamba usikwangue screen, lakini kwenye masuala ya kuanguka inashaurika utumie zile screen protector zile za kioo kabisa. Mimi nakushauri. Kingine ni kwamba weka housing ama cover ambayo ni kama like this one. Hii at least inasaidia kuprotect huku nyuma na kuikwangua na vitu kama hivyo, na pia hata kama ukiangusha, kuna edges huku hivi yani ina protect na kutokuigonga straight kwenye edges, na pia huku nyuma kwenye cameras, direct contact na camera inakuwa ni ngumu kidogo kwa sababu ya hii housing na vitu kama hivyo, na pia inapendezesha simu, I think you know. So housing ama cover inashaurika pia kwenye simu mpya. Kingine ni kwamba download zile apps ambazo zinasaidia, mfano antivirus, zile ambazo zinafanya kwamba kwa sababu simu sio nje tu, simu ni ndani pia. Kwa kama let's say simu yako, let's say una download kila kitu, inashaurika download antivirus app ambayo itakuwa inasaidia kusafisha ma virus ambayo itakuwa wanaingia kwenye simu yako bila wewe kujua, kutokana na mavideos ama mapicha ambayo una download kwenye magroup ya WhatsApp na vitu kama hivyo. Kingine pia, ukiwa unahitaji simu yako, make sure unahitaji mpaka 100% ndio uichomoe uitumie. Sio simu ni mpya tayari iko 20% unaitumia wakati iko kwenye charge ama unai misuse na vitu kama hivyo, yani unajua sometimes it's okay kwamba yani chomeka, subiri, kuwa patient nini, ama unaongea na simu iko connected kwenye charge unakuwa unaiua simu in one way or another. Alafu cha mwisho pia kuwa nayo makini, of course at the end of the day, yani usio kama Vanilla hapa, mimi tayari nishapasua pasua ya kwangu hii hapa hivi, alafu this is the real screen my dear. So kuwa nayo makini nikimaanisha kwamba usiweke kwenye mfuko wa nyuma afu ukaikalia, of course itavunjika. Umeona? Usiweke at the edge of kitanda asubuhi, unaweza ukafanya hivi ukaiangusha. Usiweke jikoni, kuna watu ambao wanakuwa na chat jikoni wanaweka pale kwenye moto, ama wanaiweka in a way kwamba inaweza ikaanguka na vitu kama hivyo, ama wanaweka kwenye unyevunyevu na vitu kama hivyo. The next thing unashangaa ukiongea kwenye microphone inasikika vitu vya ajabu ajabu kama unaogelea, sio vizuri. So smartphone ni gharama. Kwa hiyo jaribu kulinda ile gharama ambayo umetumia kwa ajili ya kununua smartphone yako, usiwe kama Vanilla. Nafungia safe, tuende kwenye short break, we'll be right back.
Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We be killing time like nobody's business. Yeah, up in here. So hii ni ngoma ya crew au ni ngoma ya kwako mwenyewe?
Ni ngoma ya crew ambayo iko kwenye mixtape yetu inaitwa Bongo Trapaholics. Yeah.
Bongo Trapaholics.
Trapaholic.
Imekuwa ni mziki mgumu sana wa Bongo kuweza kuuelewa na kuupokea pia.
Yeah.
Mpaka sasa hivi tunaye Ching Beast ambaye he's doing trap na watu wanamuelewa.
Yeah.
Unahisi Ni nini shida haswa? Ni uelewa mdogo au ni
Mi navyoona kwa biashara tunazozifanya sisi, mi naona ina watu ambao wanakubali. New generation inayokuja ya rappers wengi wanafanya trap na wanaipenda na ina mashabiki vile.
Itambulishe tu check right now.
Ya, this is BJMS Herisha. Ya, tuna drop video yetu hapo inaitwa mpya, inaitwa Kwenda na Mida.
Okay.
Okay.
Yeah, straight.
Press play.
BJMS, we home nigga.
Kwenda, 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 kwenda na mida. Kwenda, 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 kwenda na mida. Squeezy bongo mpaka ra, tuna kwenda na mida. Kwenda, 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 kwenda na mida. Squeezy bongo mpaka ra, tuna kwenda na mida. Kwenda, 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 kwenda na mida. Squeezy bongo mpaka ra, tuna kwenda na mida. Kwenda, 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 kwenda na mida.
Kwanza ndona seto sina time like hey go.
Kwenda, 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 kwenda na mida. Squeezy bongo mpaka ra,
Okay, fine. Nimeona Kwenda na Mida, alafu hii ni track ya kwanza kutoka kwenye whole crew. Crew ina watu wangapi umesema?
Four.
Kwa nini tumeamua kufanya low budget? Alafu tunashazoea trap, yani trap lazima iwe a very nice video kwa sababu trap nyingi zinasindikizwa na video kali.
Sidhani kama hiyo ni low budget, ila director mwenyewe aliamua kuweka vitu vya Kiafrika zaidi kwa sababu sisi tunafanya kazi.
Bro, mko kwenye jengo halijaisha, sio vitu vya Kiafrika.
Hapana, ukicheki lile jengo halijaisha, hata kina Young Thug wanafanyaga hivyo.
Lakini sio haimaanishi African culture.
Jengo halijaisha mitaani kwetu yani, na rangi aliyoipiga ni ya Kiafrican culture. Hatutakiwi kwenda kuigiza maisha. Tulienda Mbweni kushuti, kuna majumba nini nini.
Kwa nataka kuniambia gari bovu ni African culture hiyo.
Kaka, sikia. Alafu huwezi fanya trap afu ukasema unajaribu kuweka African culture. Tukizingatia trap yenyewe, it's not an African culture. Alafu kwa mtazamo wangu, I'm a huge fan wa trap, unajua nasikiliza trap all the time, every day, every day. Na nahisi kama ni apart from just muziki, pia kuna culture ambayo inakuja na trap. Unaelewa? I think I was missing that on the video.
Hii inaitwa Bongo Trapaholics. Album inaitwa Bongo Trapaholics. Kwa hiyo ni trap yenye vitu vya kibongo. Tukifanya lile trap lenyewe la kina Lil Uzi Vert wameshika lean, wameshika hivi, watu wanakuwa unachana Kiingereza hatukuelewi.
Now I know why Chingiz is doing good. Kwa sababu he's achanganyi pop Africa kwenye trap, kwa sababu anafanya trap na anaweka vile vitu vya mbele.
Thank you. Kwenye trap. Anaweka vile vya mbele, ndio maana anatuletea the real thing.
Okay, fine. Bro. Hii ni time ya wewe kuweza kutambulisha pia video yako.
Okay. Kuja kutambulisha video yangu inaitwa nyimbo ya I Need You. Amefanya director Nosta. Leo hii napenda kuitambulisha kama mtu aione.
Press play yo.
C91.
Yeah.
BJ Sound.
Hakuna mwenzako, mimi wako peke yako baby, nipe penzi lako nami nikupe vitu vyangu baby, nishike popote kokote, I want you baby.
Okay. Hiyo nyimbo kwa tunamwimbia mtoto wa kike kabisa.
Why? Mimi nimempenda yule dada anavyocheza yule pale.
Mimi najua mambo yako hayo.
Nimempenda sana yule dada anavyocheza.
Umempenda?
I love you baby, I love you.
Anaenda na biti vizuri nini?
Nice.
Akigeuka akifanyaje?
Vyote
Kwa hiyo tulikuwa tunamwimbia mtoto wa kike, I love you baby.
Yeah. Namwimbia mtoto mzuri, yani namuhitaji, lakini
Unahisi nyimbo yako inaweza kachezwa wapi mbali na kwenye TV? Yaani sehemu gani gani zinaweza zikachezwa?
mimi nahisi itafika sehemu mbali tu, tofauti na Tanzania.
T, ukitaka kuplay nyimbo utaplay wapi?
nyumbani.
Mimi nahisi kwenye zile party za watoto, zile party za watoto za kufanya mask, mask painting and stuff, face painting.
Alafu nimeamka na hangover hatari. Well, go go. A birthday, baby kids birthday brunches na nini.
Like watoto wanarukaruka, yeah, birthday, birthday, yani yeah.
Yeah.
Mimi sidhani kama mtoto wa kike anaweza akasema, "Oh, did you just say you love me?"
Mimi sasa hapo sijui kwa sababu ni mtoto wa kike.
Yeah, ndo naelezea kwa upande wangu yani. Siwezi kukuchukulia serious ukiniambia unanipenda kupitia nyimbo. Nitakwambia, "Oh."
Vipi? Tuze kwenye short break and we'll be right back. CHEMBA design kama ni time ya kudiscuss topic ambayo tunayo kwenye chamber leo, na topic yetu iko very simple and very easy.
Ni mtu gani wa muhimu sana katika maisha yako?
Katika maisha yako?
Diaz.
Naam.
Ni mtu gani wa muhimu sana katika maisha yako?
Ah, Mungu. Mungu ni mtu muhimu.
Mungu sio mtu wewe, tuheshimiane.
Mtu bro. Oya.
Okay, sorry.
Ni mtu gani muhimu sana katika maisha yako?
Ni mama yangu.
Ah, I like that. Let's end there. Bro hapa.
Mimi naomba ni wacombine wazazi wangu wote.
All right, true that, true that. Much respect to that.
Muhimu sana.
Shimi.
Ah, that's a difficult one. Ehe, kwako.
Mimi boss wangu.
Bosi wako?
Ndo mtu muhimu sana katika maisha yangu.
Oh.
Mi mama sina bro.
Ah, okay. Kuliko mzee.
Pole sana.
Si ameshajibu jamani, mbona kama mjaribu kubadilisha?
Mzee naye hatunaga story. Yani unajua, yani straightforward tu.
Kashajibu. Msijaribu kuiedit.
Oya, na wewe pia?
Ah, basi.
Hauna. Oya, design kama Vodacom ndio inasababisha sisi kuweza kuwepo hapa. Ni super internet, fast internet ambayo inapatikana kwao. Shukrani sana kwa wageni wetu ambao wameweza kufika kwa siku ya leo. Design kama it was a beautiful show, it was a beautiful day and we are signing out. Also, tukutane tena kesho same time, same place.
Yeah.
Bye bye.
Booyah.
Yeah, woody fire, woody thunder, only money, only money, only money.